Leo niko kwenye kampeni ya kushirikisha jamii. Tunao mpango sisi kama Tulia Trust wa kununua mashine kwa ajili ya kutengeneza pedi ili mtoto wa kike asiye na uwezo aweze kupata pedi bure. Tunafahamu taasisi mbalimbali zinajishughulisha na zoezi la kupeleka labda pedi leo kwenye shule hii kusaidia hivi, lakini sasa hayo mambo si kwamba yanatakiwa kuacha, tuzitengeneze hizo pedi kwa sababu pedi zinauzwa ghali. Kwa hiyo hatuwezi kusema tutawanunulia watoto wote wenye uhitaji kila mwezi. Kwa hiyo ndio maana kampeni zetu za taasisi nyingi zinakuwa kwamba safari hii umeenda hapa, safari ijayo unaenda pale, lakini wale uliowaacha huku nyuma wanahitaji bado ile huduma na hujarudi tena. Kwa hiyo tunatamani tutoe huduma ambayo ni endelevu, na kwa hivyo tumekuja hapa kwa ajili ya hiyo kampeni.
Naitwa Jacqueline Mwakiambiki, mkurugenzi wa Highlands FM Radio. Siku ya leo tumewakutanisha sekta tofauti hapa Mbeya, wadau wa Mbeya, sekta binafsi, serikali pamoja na taasisi ya NGOs tofauti kuweza kujadiliana jinsi ya kumfikia mwananchi kwa kutumia redio yetu Highlands FM Radio. Kwa mujibu wa tafiti tulizofanya, tumeonyesha kwamba tuna wasikilizaji wengi sana kwa jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa jumla. Idadi ambayo tungependa taasisi hizi zitumie hii idadi ya watu kufikia malengo yao katika kufikisha bidhaa zao na services zao kwa wananchi wote wanaoishi Mbeya na mipakani, mikoani kama Njombe na Songwe. Kwa miaka takribani 5 tumeweza kufanya miradi tofauti ya kuwafikia wananchi wanaoishi vijijini. Miradi hii imewezesha kupaza sauti kwa wananchi hawa na matatizo ambao wanakabiliana nao kama maji, umeme, shule, kila kitu ambacho kinawazunguka.
Ya wakati tunaendelea na discussion, kwa wale ambao labda wanaendelea kufika, tumemaliza presentation ya radio.
Katika miradi hii tumeweza kushirikiana na taasisi tofauti ili wananchi waweze kusikika.
Kwa hiyo sasa ni discussion ya nyie ndugu zetu, wageni wetu ambao ni taasisi mbalimbali, NGOs tofauti, kwa ajili ya kufahamu, kujua changamoto gani mnapitia, pengine namna gani mnawafikia wateja wenu.
Na hii ndiyo kazi ya chombo cha habari. Kazi ya chombo cha habari ni kupaza sauti za wananchi waweze kusikika na matatizo yao yaweze kutatuliwa.
Lakini nadhani kwa sasa ni kama dakika 10 hivi, kwa nadhani baada ya hapo tutaenda kwenye breakfast, alafu na ratiba tutakuwa tunamaliza, itakuwa ni tutaingia studio kufahamu na kuangalia kidogo, alafu tutakuwa tumemaliza shughuli yetu.
Media nyingi zinajikita sana na taarifa za mijini. Watu wa vijijini hawasikiki. Na hii ni changamoto kubwa kwa sababu matatizo makubwa yako vijijini. Na inaonekana ni sehemu ambayo imesahaulika na kila mtu kwa sababu wao hawana watu wa kuwapazia sauti. Ndio maana tuna vyombo vya habari kama sisi kuwafikia na kumake sure kwamba wao wanaweza kutatuliwa matatizo yao kwa kupitia sauti yetu.
Asante sana, tuendelee na discussion kuzungumza. Tafadhali wale watu wetu ambao tulikuwa tumesema tuzungumze.